Na mtazamaji, nayo familia ya Travis Wanjohi, mtoto wa miaka 5 ambaye mwili wake ulipatikana kando ya Mto Ragati huko Karatina, kaunti ya Nyeri, inataka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini kilichosababisha kifo chake.
Naam, ombi hilo ni kufuatia asasi za usalama kuelezea familia kwamba kisa hicho kwa sasa kinachunguzwa kama kile cha kufa maji, hata ingawa mwili wa mtoto huyo ulipatikana katika hali mbaya siku 37 tangu kupotea kwake.
Na anavyoarifu sasa Kamau Mwangi, watetezi wa haki za watoto eneo hilo wametaka visa kadhaa vya watoto kupotea kuchunguzwa kwa kina.
Kijijini Vetinary viungani mwa mji wa Karatina ndiko jamaa na marafiki wa familia ya Travis Wanjohi, mtoto aliyepatikana ameaga dunia kando kando mwa Mto Ragati, wamefika kuomboleza. Simanzi ikitanda hapa zaidi kwa wazazi wake Travis wanapoeleza kutamaushwa kwao na hali aliyopatikana mwana wao baada ya siku 37 za kumsaka tangu aliporipotiwa kupotea majuma 5 yaliyopita.
Mwili ulikuwa kwa hali mbaya sana, ulikuwa hauna kichwa na ulikuwa umeharibika sana juu ya weather na maji mahali mtoto alipatikana.
Ni chungu, ni chungu, na wazazi wenye wamepitia kwa hii wanajua ni chungu, na huwezi elezea, na ni kitu huwezi takia mtu yeyote yule, hata adui yako, hata nani.
Ni tukio ambalo limewaacha na maswali mengi, wakitaka uchunguzi wa kina kubaini kilichotokea na kusababisha kifo cha mwana wao. Huzuni yao ikizidishwa na wapelelezi kuchunguza kifo hicho kama kisa cha mtoto huyo kufa maji kwa sasa.
Mtoto kudrown unampata tu na kila kitu yake. Huyu hana nguo, hana viatu, hana sweta, hana kichwa. Kichwa yenyewe ni skull, skull yenyewe imepasuka. Kwa hivyo kama familia maswali ni mingi.
Tungetaka sana kama familia kupata haki ya mtoto wetu, juu hata sisi hatujajua ni nini imefanyika mpaka mtoto akapatikana kwa hiyo hali. So tunaomba wachunguze na watupe jibu mwafaka.
Kupatikana kwa mwili wa Travis kando kando mwa mto huo sasa kukifikisha idadi ya watoto wanaopatikana wameuawa na kutupwa mtoni humo kufikia watatu katika chini ya mwaka mmoja. Hilo likiibua maswali mengi na kuibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wazazi na wakazi kwa ujumla.
Tunajiuliza maswali, watoto wanapelekwa wapi? Sababu wengine tunawapata wakiwa wameuliwa na wengine hawapatikani na wengine bado wanarudi wakiwa hai, lakini wale wanarudi tunawaona wakiwa wamekufa. Tuko na maswali mingi sana sababu wanafanyiwa unyama.
Kamau Mwangi, Runinga Citizen, Karatina, kaunti ya Nyeri.